Meragambi na bulemela hutingi nale nyangogo tibuhangwa naliho bingeto wabo bonilombela gunene lina lyane lulembela banilemeje ulubango kita abapinzani bamelanila bang'wana fulani bapimila jikuba mgwitamaki bazengela halebe nabakula baleka henyeli bazuba naliyo nkubelwa bingito wabalenilombela kwese bipango walemile uwele.
MWANAKWELA, tutajie basi hata top 5 ya wasanii unaowakubali.
Wasanii ambao ninawakubali sawa. Msanii wa kwanza kabisa ambaye ninamkubali, sema alishaga fariki, ni mzee wetu Marehemu Malingita.
Sawa tu.
Marehemu Malingita bwana, tuseme yeye ndo mwanzilishi wa taratibu za kisanii. Basi baada ya huyo ninamkubali sana Budagala. Budagala tunafanya naye show. Malingita nimecheza naye show bila majungu. Budagala anacheza naye bila majungu. Walikuwa wawili, si ndio?
Watatu.
Watatu namkubali sana Migeregere. Maana Migeregere bwana hata kama unamshinda akuachi.
Kwa nini akuache?
Sijajua sasa uvumilivu wake.
Na wanne?
Huyo ni watatu.
Wanne sasa.
Wanne namkubali sana Mwanakangwa. Mwanakangwa bana nimeanza naye. Alikuwaga producer wangu, baada ya na yeye akataka kwamba awe msanii, tukaimba naye wimbo ule wa kwanza wa Mwanakishimba ule, basi mambo yakakaa sawa, katoboa.
Nambari 5.
Watano na wa mwisho nimkumbuke sana huyu Muhango Mwanavililo. Muhango Mwanavililo bana japokuwa amefariki, lakini ilikuwaga nguzo yangu sana. Kwa sababu Muhango Mwanavililo hakuwaga na manager kama nilivyo mimi. Mkiongea naye Muhango kwenye simu, yani mmeshamalizana. Ni kufuata show, mnafanya kazi. Lakini kuna wasanii wengine mpaka manager, mpaka mganga akubali, lakini ni sawa. Lakini kwenye maisha haya bana, usiamini sana na kuabudu kitu ambacho hakijafanya mambo makubwa.
Na turudi sasa kwenye wasanii wa ngoma za asili, zile ngoma zenyewe za jadi. Tutajie top 3 tu, watatu tu tunawataka.
Okay, watatu tu. Safi kabisa. Wa kwanza namwamini sana anayeitwa Mgote Mwanasoji. Mgote Mwanasoji bana, yeye huwa akichemka anakupigia simu. Bebe najo unene. Anakuaga kabisa. Nikasema hamna shida.
Sasa kama umeandaa show inakuwaje?
Basi ufanyeje?
Wapi?
Unakuta show imewekewa mabango ya wasanii wawili. Naingia pale, unaingia peke yako, utafanyaje?
Na wa pili.
Wa pili namkubali sana Sumbi Mwanajiganga. Sumbi Mwanajiganga yeye ana taratibu moja. Ukishamshirikisha kwenye show ya kimanjumanju, kwanza asubuhi upeleke chapati na supu wewe mwenyewe unayepambana naye, ili hata kama umeweka salala sasa ile ya kufanya hata kwenda kumuua ijulikane umemuua wewe. Namkubali sana huyo mzee.
Na watatu.
Watatu namkubali sana Ngerera, japokuwa alinikimbia na mpaka leo hachezi na mimi, sijajua, lakini show zetu zilikuwa ni show za kibabe kweli kweli, anzia milioni 10 na.
Kwa nini sasa nini? Kwa nini?
Lakini sasa na yeye sijajua waganga wake jinsi walivyomwambia. Lakini leo hii kisikia tamasha la Mwanakwela na Ngerera, hata 4,000 lazima wajae.
MWANAKWELA, sasa sisi kwa kumalizia tupende sana neno la mwisho kwa wale wanaokutazama kama kioo chao ama wanakutazama kama role model wao. Kuna watu wanatamani kufanya mziki wa asili, kuna watu pia wanatamani kufungua maduka ya dawa za asili, pia wanakutizama wewe kama kioo chao. Wape neno moja la mwisho.
Okay, sawa. Neno moja, watakaotaka kufungua maduka kama haya wafuate taratibu na sheria ambazo za uongozi. Madawa kama haya si kwamba kuuza tu bila taratibu. Kuna uongozi wake. Kwa hiyo wakitamani kufanya biashara kama hizi, wanachukua tu mawasiliano yangu, tunawasiliana, tunapeana mwongozo.
Watajie kabisa.
Namba yangu ya simu ya Voda ni 076 0762080341. Namba ya Haloteli ni 0626783048. Unampata Nkimbili Magoso, mtoto wa jeshi la polisi Tanzania.
Bugomba B kwetu tumeona hapo mlangoni kwako.
Yes, Bugomba B nyumbani kabisa.
Tupe sasa kakionjo kadogo kwa wimbo wako mmoja tu, hata kama ka sekunde 40.
Ah, okay, sawa. Ya kisanii au ya kimanjumanju?
Yoyote tu, yoyote tu inayokuja, yoyote tu inayokuja. Na makenda. Au tupe ya kimanjumanju.
Yaani wewe ni kote kote.
Tupe ya kimanjumanju sasa.
Ah, okay, sawa. Rumela gambi na bulemela hutingi nale nyangogo tibuhangwa naleho bingeto abo bonilombela gunene lina lyane lulembela banileme juluwango kita bapinzani bamelanila bang'wana fulani bapimila jikuba mgwe tamaki bazengela halebe n'abakula baleka enyeri bazuba naleyo nkuberwa bingito wabalenilombela kwese bipango walemile uwelelo kunisola haliho ntogogo.
Wale milo elelo wako ni sola. Tupe na nani? Tupe na ya kwenye asili tu muziki kama muziki.
Ah, ile sasa ya kivyombo vyombo, si ndio?
Ya kivyombo vyombo fupi tu hata dakika sekunde ngapi tu na yenyewe.
Ah, nizungumzie nini kwa mfano? Maana mafaili yako yamepangana.
Lolote tu faili linalokuja chapu.
Ah, okay, au tuzungumzie dawa.
Hata dawa tu fresh.
Ah, okay. Nizungumzie Kahama na Geita, si ndio? Shinyanga to Geita. Okay, sawa. Geita tunapatikana hapa. Ninaanza kwanza kwa maneno. Geita tunapatikana hapa Iloganzala Masumbwe. Kahama tunapatikana Shunu, manispaa ya Kahama ndani ya Shinyanga, si ndio? Mawasiliano shatazia. Hakuna namna ya kurudia tena. Kwa tunaweza tukasema kwamba Geita karibu, karibu Iloganzala. Geita karibu, karibu Iloganzala. Ukifika senta ya Iloganzala uliza kwa Mwanakwela. Ukifika Kahama Shinyanga uliza kwa Mwanakwela. Basi ni hiyo.
Naitika kwa jina la Ngosha WAMKAYA. Uwe na usikivu mwema, uwe na utazamaji mwema kwa vipindi vinavyoendelea. I'm out.